Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya KMC ama Kino Boys. Kwa upande mwingine, siku ya leo mara baada ya kuishinda klabu ya soka ya Simba kesi kwa mchezaji wao Awesu Ali Awesu, basi kwa upande mwingine tunaona KMC waliwaambia Simba kama wanamtaka Awesu Ali Awesu kama mchezaji wanataka kumnunua, basi wasogee mezani waweze kufanya biashara. Hatimaye siku ya leo kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, basi kwa upande mwingine viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kwenda kukaa mezani na klabu ya soka ya KMC na kuweza kukubali biashara ifanyike, na hatimaye klabu ya soka ya KMC wameweza kuthibitisha kumuuza mchezaji Awesu Ali Awesu katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika msimu ujao mchezaji Awesu Ali Awesu ataitumikia klabu ya soka ya Simba kwa sababu KMC wameweza kuthibitisha kupitia mtandao wa kijamii, ambapo KMC wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: taarifa, klabu ya KMC Football Club inapenda kuwataarifu wana Kinondoni na wadau wa soka nchini kwamba tumefikia makubaliano ya uhamisho wa mchezaji Awesu Ali Awesu na klabu ya Simba Sports Club. Makubaliano yamefikiwa baada ya vikao vya timu zote mbili. Awesu Ali Awesu amehudumu ndani ya klabu ya KMC kwa takriban miaka miwili akiwa kama kiongozi, yani nahodha. Klabu inamtakia kila la heri mchezaji Awesu Ali Awesu katika majukumu yake mapya. Idara na mawasiliano ya KMC Football Club tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine KMC wameweza kuthibitisha kwamba wamemuuza mchezaji Awesu Ali Awesu katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Awesu alishaweza kutoka hadharani na kusema kwamba ikitokea kama hajabahatika kuichezea klabu ya soka ya Simba na kurudishwa KMC kama TFF ambavyo aliweza kumrudisha, basi kwa upande mwingine Awesu aliweza kusema kwamba angestaafu kucheza mpira kwa sababu malengo yake ni kuitumikia klabu kubwa ya Kariakoo. Na hatimaye Simba mara baada ya kuona kauli kutoka mchezaji huyo, basi kwa upande mwingine wakaamua kukaa mezani na klabu ya soka ya KMC na hatimaye biashara imeweza kukamilika. Kwa hiyo zile kesi ambazo zilikuwa zikiwakabili wachezaji watatu wa Simba, tukianzia kwa Awesu Ali Awesu, tayari imeweza kutatuliwa na sasa mchezaji huyu ni ruksa kutumika ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Lakini bila kumsahau nyota mwingine ambaye Simba wameweza kutatua kesi yake ni Yusufu Kagoma kupitia TFF. Wameweza kuthibitisha Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba walifuata taratibu zote za uhamisho wa mchezaji Yusuf Kagoma. Na nyota mwingine ni Valentino Mashaka. Basi hatimaye Simba nao pia wameweza kupata kibali cha kumtumia mchezaji huyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji wote ambao Simba wamewasajili kwa sasa wapo tayari kutumika ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama mshabiki wa Simba, taarifa za Awesu Ali kuweza kununuliwa na Simba na sasa ni mchezaji halali wa Simba, wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment, ka comment na sisi yasoma maoni yako.